Akasema sasa hivi ni shukurani. Asante sana, asante sana, asante sana. Nimefurahi kwa kweli kuja huku Serengeti. Ni mara ya kwanza sijafika. Nimefika mbuga nyingine zote zile za Ngorongoro, Manyara, Katavi, wapi huko, nilikuwa sijafika Serengeti, na Serengeti ndio mbuga ya kwanza katika Tanzania. Hivyo kwa kweli nimetimiza ndoto yangu. Nawashukuru sana, nawashukuru sana, na nazidi kumshukuru Baba Askofu Msonganzila ambaye ametualika na akahakikisha nafika, ameniwezesha nifike huku, kwa sababu kutoka Mwanza kuja hapa nilikuwa na kuendesha, akasema kufika Musoma bado umri unakwenda kwenda. Hivyo napenda kushukuru sana sana, na nashukuru wote ambao wamesaidia ili kama alivyosema Baba Askofu tukaweza kuwa pamoja naye na kumsherehekea, kwa sababu kuna Baba Askofu Timanywa alikuwa anasema sikukuu ni watu. Ukipika vyakula vyako vyote ukacheza ngoma lakini hakuna watu, sikukuu inakuwa haijanoga. Hivyo na sisi tumesaidia sikukuu hii, tumeiona nasi tumeinogesha kwa kuona wema, ukubwa na uzuri mlionao, wana Isenye, wana Musoma na wana Nata. Hivyo nawashukuru sana, asante sana, muda wote ulikuwa mzuri sana, tumefurahia sana. Nawashukuru, nashukuru na kamati ile iliyotengeneza hasa mazingira yetu tuliweza kukaa sehemu zote zile. Kamati yenu nawashukuru sana, kiongozwa na Baba Wambura, asante sana, pamoja na kamati yako yote ambao tumekuwa tukisafiri nao, pamoja na maaskari na waliotuzungusha, waliotueleza na wale waliokuwa wanatusindikiza ili simba wakiwaona wakae mbali mbali. Unajua kuna wengine walikuwa woga, hasa tulikuwa na sister mmoja alikuwa akisikia neno simba anapata shida, lakini maaskari walituhakikishia tukaweza kupita karibu na simba bila kuwa na wasiwasi. Hivyo na sisi tumekuwa wana Isenye, wana mbuga, watalii, sio watalii, tumekuwa nasi wenyeji kabisa. Baba Paroko, tunakushukuru sana kwa ukarimu wako katika parokia yako, na Baba Lecturer mkuu tunakushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi na wote ambao tumetusaidia, tumekweli tumesikia vizuri. Lakini nitoe na shukrani za pekee.